Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo imekuwa karibu yenu kuwaletea makala, masomo pamoja na maelezo mbalimbali kuhusu tiba, hususan katika swala zima la nyota ambalo ni somo ambalo tumechagua kuligusa katika miezi hii ya mwanzo wa mwaka 2024. Kwanza ni waombe radhi wapenzi wafuatiliaji wa chaneli hii kwa kutowaletea masomo takriban siku mbili tatu. Kiuhalisia nilibanwa, nilikuwa niko kwenye masomo na mimi nasoma. Kwa hivyo naomba mniwie radhi, lakini niko pamoja nanyi. Ijapokuwa bado sijarudi, lakini nitajitahidi kadri niwezavyo kuendelea kuwawekea masomo pale nitapopata mtandao. Leo tutakuletea somo la utabiri wa nyota katika siku ya Jumanne, kama ambavyo tumekuwa tukiwaletea utabiri katika kila siku iitwayo leo. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata kutambua nyota yako inasema nini siku ya leo ya Jumanne. Lakini vile vile ni kusihi wewe ambaye leo ni mara ya kwanza unaungana nasi kwenye chaneli hii na kuweza kuyaona masomo yetu, usiache kusubscribe na kuamua kuifuatilia chaneli hii ili uweze kujitambua zaidi. Niwakumbushe kuwa mwaka 2024 ni mwaka wa mafanikio kwa watu wengi sana, lakini inahitaji mtu kujitambua na kupata ufumbuzi wa nyota yake na kufuatilia vile ambavyo vinahitajika kwenye nyota yake ili kuweza kujiweka katika usawa wa mafanikio katika mwaka huu wa 2024. Hivyo basi hapa ni mahala salama kabisa kwa ajili yako ili kuweza kuipata elimu ya kukufanya ujitambue, lakini vile vile kwa msaada wa tiba za kinyota na tiba mbalimbali kuhusu matatizo yanayotuandama kwenye maisha yetu. Nambari za simu zinapita kwenye video zetu, unaweza kututafuta muda na saa yoyote. Tupo karibu yako, tuko tayari kukusaidia katika yale ambayo utakuwa umetuletea. Ungana nami mpaka mwisho wa makala hii ili uweze kupata utabiri wako. Tukianza na watu wenye nyota ya punda, katika siku ya leo ya Jumanne inaonekana kuna uadui unaokuandama na kila utakachofanya kutakuwa na mkwamo. Unashauriwa kuwashirikisha ndugu zako. Hii itafanya kuwa mambo yako kuwa mepesi na itaongeza baraka kwako. Wewe mwenye nyota ya punda, leo tunakushauri kutumia mavazi ya rangi nyeupe ili kujiongezea bahati na mvuto katika nyota yako. Tukitazama upande wa mahusiano na mapenzi, mapenzi yamekuwa ni mateso na dhiki kwako. Mapenzi hayaeleweki na mara nyingi mapenzi kwako yanakuwa kigeugeu. Unajikuta upo katika wakati mgumu sana wa kufanya maamuzi, hasa hasa katika siku ya Jumatatu, Jumapili, Alhamis na Ijumaa. Huu ni wakati muafaka kwako, hususan katika siku hii ya Jumanne ambayo nyota yako ni nyota yenye nguvu zaidi. Katika siku hii ya Jumanne unashauriwa kufanya maamuzi na maamuzi ambayo yanahitaji msimamo wa hali ya juu ili uweze kuweka sawa mahusiano yako ya kimapenzi. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ng'ombe. Wewe mwenye nyota ya ng'ombe, Jumanne hii inaonekana ni Jumanne nzuri kwako tofauti na hapo nyuma. Inaonyesha matumaini mapya katika afya yako. Ingawa kuna mtu anaonekana kukugusa na amekuwa ni msaada kwako, usiwe mzito kumueleza matatizo yako, huenda ukapata msaada mkubwa usioutegemea. Ingawa mambo yako kuyafanikisha yanakuwa na vikwazo vingi, lakini Jumanne hii huenda ukafaulu. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili uweze kujiwekea mvuto na bahati katika nyota yako. Tukitazama upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya ng'ombe unaonekana huna imani na mwenza wako kutokana na safari zake za mara kwa mara. Mawazo yako huenda na mahusiano sehemu nyingine. Huenda mawazo yako yapo sahihi, lakini ni vyema ukapunguza kelele kwake. Maneno yako yanaonekana kumkera zaidi na huenda yakavunja mahusiano yenu bila kutegemea. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mapacha. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri uanze kudai madeni yako. Wingu linaonyesha mafanikio yapo karibu na nyota yako. Inawezekana usilipwe katika siku ya leo ya Jumanne, lakini mpaka kufikia siku ya Jumatano au Alhamis huenda ukawa umelipwa madeni yako mengi kabisa. Mipango yako ya kazi itakuwa mizuri. Kuwa mwangalifu katika matumizi ya fedha zako na usimwamini mtu usiyemjua. Wape nafasi ndugu, watakupa ushirikiano mzuri katika siku ya leo. Watu wenye nyota ya mapacha tunawashauri kutumia nguo zenye rangi ya silva au kijivu katika siku ya leo ya Jumanne ili kuweza kujivutia bahati na mvuto katika nyota yao. Tukiitazama nyota ya mapacha katika upande wa mahusiano na mapenzi, Leo tunakushauri kufanya maamuzi sahihi katika kile kinachokusumbua. Kusitasita kwako na dharau zako katika kufanya maamuzi, unaweza ukajikuta unazama kwenye shimo lenye kiza kinene na ukashindwa kujiokoa. Tukitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Kaa. Wewe mwenye nyota ya Kaa, siku hii ya Jumanne unapaswa kuwa na matumaini mapya kwa upande wa mambo yako ya kukuingizia kipato, kwani huenda ukapata fedha usiyoitegemea na ukapata ahadi nzuri yenye manufaa katika maisha yako. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya kijivu ili kujiongezea bahati na mvuto katika nyota yako katika siku ya leo. Tukitazama upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Kaa, tunakushauri upunguze kelele ndani ya nyumba yako. Huenda unachokigombania kikakuletea matatizo katika mahusiano yako ya kimapenzi. Jambo dogo litakuwa kubwa kwako, ingawa mapenzi yako yamekuwa yakivunjika kila wakati, lakini unashauriwa kuondoa fikra za kuishi kwa mazoea. Tukiitazama nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Simba. Katika siku ya leo ya Jumanne inaonekana upo kwenye wakati mzuri sana na unaweza kupata wageni usiowategemea. Biashara zako zitakwenda mbali zaidi na shughuli zako zitawavutia watu wengi sana. Kuwa makini katika matumizi ya fedha, ingawa una watu wengi wanaokutegemea, lakini ni vyema ukaangalia kwanza majukumu ulionayo ili kuweza kutimiza malengo yako. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi nyekundu ili uweze kujiweka karibu na bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, subira, uaminifu na ukweli katika mapenzi ndiyo vitakufanya ufikie malengo. Ni kweli changamoto zipo, lakini uvumilivu wako na uungwana wako, changamoto hizi hazitakuwa tatizo kubwa kwako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mashuke. Wewe mwenye nyota ya Mashuke, Jumanne hii ni nzuri kwako, ingawa inaonekana umekuwa mtu wa kukata tamaa katika mipango yako. Sababu kubwa ni kutotimia kwa mipango yako, lakini fanya dua katika siku hii ya Jumanne, siku ya Alhamis na siku ya Jumapili. Mambo yako ya riziki na ahadi unazozitegemea kwa watu huenda zikakaa sawa zaidi. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujiweka karibu na mvuto, bahati na mafanikio ya nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mashuke katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mashuke, huenda kuna mtu wako au mpenzi wako unamsubiria aweze kutoa maamuzi ili uweze kujua hatima yako. Katika hilo unashauriwa kuendelea kusubiri, kwani huenda utaona mambo mazuri kutoka kwake kutokana na maamuzi atakayoyachukua. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mizani. Wewe mwenye nyota ya Mizani utajikuta upo kwenye wakati mgumu kutokana na kelele au ugomvi utakaoanzishwa na mpenzi wako au ndugu yako wa karibu. Katika siku ya leo ya Jumanne utapoteza mali au kuibiwa. Kuwa makini, unaweza kujikuta umeshtakiwa au kuingizwa matatizoni na mpenzi wako au mtu unayemwamini. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya dhahabu ili kuweza kujiweka karibu na mvuto na bahati ya nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, wewe mwenye nyota ya Mizani unaonekana umekuwa mtu mwenye kuachwa kila wakati kutokana na muelekeo wa maisha yako au kukosa msimamo. Ingawa pia umekuwa mtu uliyetawaliwa na hasira katika upande wa mapenzi, lakini unashauriwa usikurupuke, fanya maamuzi, kuwa na subira. Yupo mwenza sahihi, hivi karibuni utakuwa naye kwenye maisha yako. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Nge. Katika siku leo ya Jumanne inaonekana ni siku nzuri kwako, ingawa mambo yako ya kukuingizia kipato yamekuwa yakisuasua. Kikubwa uwe na subira, na kuna ahadi unazozitegemea kutoka kwa watu fulani, lakini endelea kusubiria na kuzifuatilia ahadi hizo. Ingawa ni mtu uliyekosa matumaini, hizo ahadi zitatimia hivi karibuni. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya bluu ili kujiweka karibu na bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya Nge katika upande wa mahusiano na mapenzi, inaonekana mapenzi kwako wakati mwingine yanakuwa kama kisu chenye ncha kali. Ni vyema ujitambue, ingawa unakuwa mbishi sana kwa washauri wako wa karibu juu ya mahusiano yako ya kimapenzi. Leo wacha tukushauri uwasikilize, kwani huenda ushauri wao ukakufaa katika kumaliza matatizo yanayokusibu katika upande wa mapenzi. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mshale. Jumanne hii unashauriwa usikurupuke kufanya maamuzi. Usipende kuwaeleza watu shida zako, na ikiwa huna uhakika kwamba watakusaidia.
Katika siku ya leo tunakushauri ukae mbali na watu wanaokudai au unaowadai. Katika siku ya leo ya Jumanne inawezekana ukapata fedha kidogo. Jitahidi kupunguza madeni ulionayo ili uweze kuishi kwa amani. Katika siku ya leo ya Jumanne tunakushauri kutumia nguo za rangi ya maroon, wewe mtu mwenye nyota ya mshale, ili uweze kujiweka karibu na bahati na mvuto wa nyota yako. Tukitazama upande wa mahusiano na mapenzi kwa watu wenye nyota ya mshale, tunakushauri kuwa mkweli na muwazi kwa mpenzi wako. Punguza uongo na uzidishe ukweli. Ni vyema kuhakikisha unatimiza ahadi unazowekeana na mpenzi wako, kwa maana usipofanya hivyo unaweza ukalivunja penzi lako bila kutarajia. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya mbuzi. Inaonekana Jumanne hii sio mbaya sana kwako. Inaonekana kuna matumaini kwa ajili ya mambo yako, ingawa inaonyesha wewe ni mtu mwenye kujikatia tamaa mara kwa mara. Jambo hilo sio tatizo kwako. Tuliza akili yako, huenda Jumanne hii ukafanikiwa. Lakini vile vile tunakushauri kufanya dua kabla ya mwezi huu wa pili haujaisha, ili uweze kusafisha nyota yako, kwa maana inaonekana kuna uchafu unaokukaribia au umeshachafua nyota yako. Wewe mwenye nyota ya mbuzi, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya pinki katika siku ya leo ya Jumanne ili uweze kujivutia bahati na mvuto katika nyota yako. Tukiitazama nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, katika siku ya leo ya Jumanne inaonekana umekuwa ni mtu mwenye wasiwasi uliojaa, lakini vile vile kutawaliwa na hofu na mashaka ndani ya moyo wako. Hilo sio tatizo kwako. Mengi unayoyapanga kwenye mahusiano yako ya kimapenzi yataenda sawa. Ingawa changamoto hazikosekani, lakini utashinda vita hii ya mahusiano. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Wewe mwenye nyota ya ndoo inaonekana kuwa ni mtu mwenye juhudi nyingi na bidii katika utafutaji, lakini malengo yako hayatimii. Kila unachokifanya ili kupata mwangaza wa maisha yako, unakuwa ni mtu wa kurudi nyuma. Jumanne hii jitahidi kuweka bidii ili uweze kukamilisha jambo unalolikusudia, kwa kuwa fursa unayo. Ingawa kuna changamoto nyingi sana katika mambo yako, lakini jitahidi, maana kuna kizingiti kilichopo mbele yako, na ikiwa utafanikiwa kuvuka kizingiti hiki, mafanikio yako ndipo yalipo. Tunakushauri kutafuta msaada kwa wataalamu ili uweze kuvuka kizingiti hiki. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi ya silver ili kuweza kujiweka karibu na bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, subira yako, imani yako pamoja na kujiamini ni miongoni mwa mambo yanayokutesa katika upande wa mapenzi. Unashauriwa kufanya maamuzi yenye utulivu zaidi, maamuzi yasiyohitaji haraka, ili uweze kupata nafuu na afueni katika swala zima la mapenzi na mahusiano. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota za maumbile, na hii ni nyota ya samaki ambayo ni nyota ya mwisho katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Wewe mwenye nyota ya samaki, tunakushauri kuwashirikisha marafiki katika jambo lako la leo. Kuna fitna inatengenezwa. Ukiwa makini utaivuka, ila ni kwa kuwatumia watu wako wa karibu. Hii siku ya Jumanne ni siku nzuri kwako na unatakiwa zaidi kushirikiana na wenzako. Ukifanya hivyo utaepusha mambo mabaya yanayotaka kukutokea. Katika siku ya leo ya Jumanne, tunakushauri kutumia nguo za rangi nyeusi ili kuweza kujivutia bahati na mvuto wa nyota yako. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, inawezekana una matatizo kwenye upande wa mapenzi, japo inaonyesha wewe ni mtu mwenye mahaba na mapenzi mazito kwa mwenza wako, ila umekuwa huipati faraja ile unayoitarajia. Unashauriwa kutafuta chanzo cha matatizo yako katika upande wa mapenzi. Huenda ukapata afueni na ukapata utulivu usioutarajia. Tunakushauri kuwaona wataalamu wa masuala ya nyota na tiba kwa ujumla ili kuweza kuweka sawa mapenzi na mahusiano ambayo yamekuwa yakikutatiza mara kwa mara. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, ambayo imekuahidi kuwa karibu nawe katika miezi hii ya mwanzo wa mwaka wa 2024 ili uweze kujitambua kupitia nyota yako, nini ufanye na nini uache. Leo tumefikia mwisho wa somo letu katika siku hii ya Jumanne. Tunakuomba uendelee kukaa karibu nasi katika makala zetu mbalimbali zinazoendelea. Lakini vile vile tunakutaka radhi kama tulivyoanza mwanzoni wa somo letu hili la leo. Umekosa masomo takriban siku mbili zilizopita kutokana na sisi kubanwa na shughuli zetu za kimasomo pia. Kwa hakika hakuna ambaye amesoma elimu akaimaliza. Nami pia ni mwanafunzi, niko naendelea kusoma licha ya kuwa ni mwalimu kwenu.
Hivyo basi niwaombe mnivumilie katika siku hizi kadhaa zilizopo. Pindi ambapo mtakosa masomo kutoka kwangu, munivumilie nami niko masomoni ili kuongeza ujuzi katika kile nilichokuwa nacho. Asante, nikutakie ufuatiliaji bora wa masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.